Bwana, inakuwa ni aje wana kwa Bongo 24, tuko zetu hapa Tanganyika Packers, uwanja ni nyomi, wana ni wengi wamekuja kupata burudani bwana. Niko na Dr. Kumbuka hapa atuambie kuhusiana na hii hali bwana ya hapa. Endelea kuchoka Bongo 24. Mimi naitwa Mr. Mame. Na kwa hilo utakumbuka.
Niambie.
Wakaa.
Kama kawaida babangu shetani, mamangu jini.
Timu moja.
Timu moja. Sasa utamloga vipi, utamweza vipi mtu mamake shetani, babake jini?
Hapo sasa. Wao wanaanziaga wapi au wanaishiaga njiani?
Hamna mtu wa kuweza hapa. Ushaambia mtu babake jini, mamake shetani. Kuna nini? Wote hao ndio watu ambao wanaogopwa. Shetani na jini.
Kumbe
Wanahofiwa sana. Mambo yako shwari kama unavyoona hali, watu wana vibe. Miaka 60 ya Muungano, lakini ndani yake imezaa EFM miaka 10. Mambo kama hayo unaona, mambo rere rere.
bana, kwenye hiyo miaka 10 bana, miaka 60 ya Muungano na miaka 10 ya EFM, tukio unaona watu nyomi, hali ya hewa fulani hivi ambao inawezekana kuna watu walifikiria leo mbona haji mtu hapo, lakini kiwanja kimetema
Kamati ya maandalizi nayo mimi. Kamati ya maandalizi nayo mimi.
ya maandalizi.
Kuonesha vibuyu. Niko vizuri baba. Yani unajua unapotaka uchawi usiuogope. Lazima useme. Mimi naroga. Naroga mimi. Watu walizani hapa ngoja saa 3 jana wakajua hapa mvua itakuwa inapiga paka mara. Unaona mvua hapa?
Hamna
Kuna tone. Ndio ujue kama kuna watu wenye makarama. Mimi naroga baba. Ushakula kabrini mpaka asubuhi. Kuzika tu hujaenda kuzika, unaogopa kuzika. Sio masiala, hamna mvua hapa. Tuwape tu taarifa. Wasiokuwa na taarifa, mvua hakuna mpaka saa hizi na Tunda anafanya performance. Ala, si unaona mwenyewe?
na watu hawana baridi,
Kamera yako si ipo ina zoom, wazungu na mvua. Kunguru tu wanatongozana juu, kunguru wanatongozana juu, kunguru wanatongozana. Majogoo wanapita tu. Baba usicheze na sisi, sisi Waswahili.
kwa hiyo mpaka tukio liishe ndio mvua ianguke.
Kwambiaje? Anesubutu saa 8 kamili hapa tuondoke. Na sisi jambo letu kwa lishaisha kushidei. Nei babuji. Lakini kwa sasa hivi hawatuwezi. Mganga tunaye na tunatamba naye. Unafanya mchezo ni hii budget, ikasema kwa budget. Kitu kama hiki lazima na budget.
Waswahili oye!
Budget ya Waswahili. Wewe jambo la Mswahili mvua inatokea wapi? Watu wameona wao saa 2, kabla saa 2 ile ilikuwa inasafisha homa, UTI, gono. Ugonjwa wa macho, tongo tongo.
Sasa hivi kusafi
Iko wapi? Saa ngapi sasa?
11 hii, 12,
Saa ngapi?
12 kasoro.
Kuna nini? Bye bye. Bye bye. Sisi ndo Waswahili.
Sawa sawa,
Jambo tulalo na tunatamba nalo.
ndio
Walipolala wao sisi ndo tumeamkia.
bwana. By the way, nipongeze A-list.
Anasubiria kesho. Saa 8 usiku mpaka kesho haipoi. Kama mtu na jambo kesho umezalilika.
Ndio utakumbuka.
Ala, mganga mimi mtu wa mbali, Mafinga.
Unataka kusema show ya kesho itakuwa mvua
Kwambiaje mganga nimemtoa Mafinga? Wala unajua Mafinga wapi?
mwani huko.
Mganga hajui sasa hizi wala mambo, anajua Kilugha tu. Anaongea kihehe tu, kihehe tu. Kimwambia kamweni, kamweni mnogage. Haili chochote. Unabwata sisi. Waganga wetu waongo waongo huku. Mganga na kwenye makeup. Mganga mara katinde nyusi. Mganga akachonge engo hizi. Wapi?
Hawezi.
Kaja na nywele kama vile msitu wa Amazon huu. Mambo hayo unayoona hapa.
Sawa sawa.
Kamati ya Waswahili.
Sasa ndio utakumbuka tupongeze A-list ya wasanii. Nimeona wasanii ni wengi akina Marioo, Harmonize, Mocco Genius,
Nandy, Mocco Genius, Baddest, 47 yuko hapa, lakini bila kusahau Dayo, Jinako, watu wengi.
si ndio umechukua wasanii wote?
Ndio ujue kwamba kuna event. Umesikia vizuri, hii ni shughuli, utawala umeongea. Sawa, sio barikio huu, sio kipaimara, sio komunio. Unaelewa?
Ndio.
Yaani hapa leo tunapiga bato na Mwamposa. Bato na Mwamposa. Umati kwa Mwamposa umeona?
Tayari.
Leo Mheshimiwa Mwamposa atusamee kidogo. Ubarikiwe watu watapata kesho watu. Kwa leo Alhamisi atuachie kidogo. Waswahili wanataka burudani.
Kabisa.
So
Hivi kwa nini mnapenda sana kusimamia muziki wa Singeli kuupa heshima?
ndio umetutambulisha na ndio muziki ambao unapendwa sasa hivi. Wewe umeona muziki ulimchezesha hadi hayati Magufuli.
Sure.
Lakini angalia sasa hivi kwenye makampeni, kwenye manini, kwenye nini, event za serikali. Viongozi wote wanapenda nini? Singeli. Mheshimiwa Aweso waziri wa maji anacheza singeli, wewe mwenyewe unatulia. Na waziri yule. Muziki ambao unatambulisha Sawa, utamaduni zetu, mziki ambao umesimamia tamaduni zetu. Kwa hiyo singeli ni mziki ambao official. Na mambo Mheshimiwa Rais pamoja na BASATA waupitishe ndio uwe mziki official kutambulisha taifa hili la Tanzania.
Sasa. Juzi sijakuona kwa Marioo na Paula, Dr. Kumbuka.
Nilikuwa naumwa. Ila baraka nimetoa kama mjomba. Sisi ndo mjomba Paula, mimi ndo babu mtarajiwa. Marioo kaja kwetu tumempokea, kalipa mahali, tukampa baraka, ndio maana jambo limeenda. Mimi mjomba ningekuwa pale sijapewa mkaja ungeona. Ungepiga shoti mle ndani hatari.
Vita.
Ala, unajua vizuri mimi ndo mjomba Paula.
Si ndio? Basi tumalize Dr. Kumbuka, tupe neno.
Neno safi kama tuna enjoy burudani ndio hizo zinaendelea hapo. Singeli watu hapo burudani Bongo Flava zaidi ya masaa 20 ya burudani hapa leo. Nakwambiaje tu waganga, mganga tunaye na tunatamba naye. Mganga wetu si atoki Mburahati Madoto. Mganga wetu anatoka Mafinga. Na akaletwa na ndege private. Osha wana helicopter imetua hapa. Imemshusha mganga na jogoo. Jogoo jeupe. Jogoo pa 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 pa. Ala, ona nyomi hiyo.
Dokta, hakuna matata umesikiliza? Hakuna matata Marioo.
Wewe ule wimbo wewe. Usifananishe na nyimbo zingine Tenzaloni. Ule wimbo hakuna matata.
Unautabiria mazuri huko mbele.
Yaani sio mazuri. Marioo anaenda kuchukua tuzo mwimbaji bora 2024.
Kabisa. Ni miana.
Kibisha niambie mimi, siku anachukua tuzo nitafute. Marioo aenda kuchukua tuzo ya mwimbaji bora 2024 wa kiume. Aipo Mondi, aipo huyo mwenzangu mimi anasuka nywele tano kwa mkewe Harmonize wala nani.
Single inazidiwa na hii hakuna matata.
Kaka mnyonge mnyonge na yake mpeni, kila nabii ana zama zake. Sawa. Leo hii ni zama ya Marioo, hakuna matata. Balaa.
Noma.
Tumpe maua yake. Sikafanya kitu kizuri bwana. Mimi unafiki sipendi. Dhambi za nyongeza sitaki. Ndio wanazo zinanitosha.
Sawa sawa. Umezungumzia nywele tano hapo.
Marioo nani ya Harmonize kazidiwa mapenzi, anasuka nywele tano.
Harmonize amshuka.
Bado vitunguu tu.
Twende kilioni.
Sema si ndo mahaba.
Mimi nampenda, unajua mimi nampendaga Harmonize. Harmonize nataka nimwambie nimnunulie bunda 10, amsuke posh yebo yebo. Harmonize huku mbele napoenda nitamwambia Harmonize fungua Harmonize Hair Dressing Saloon.
Asante Dr. Kumbuka.
Umetisha sana. Pamoja mwanangu wamo, umetisha una baya.
Niwaeleze.
We kondomu tunapewa bure, maji tunauziwa.
Huyo ni Dr. Kumbuka na kupita Bongo 24 Mreto Mohamed, na hii ni The House of All Exclusive Stories. Mpaka wakati mwingine wakubwa. Ciao. Bwana, inakuwa ni aje wana kwa Bongo 24, tuko zetu hapa Tanganyika Packers. Uwanja ni nyomi, wana ni wengi wamekuja kupata burudani bwana. Niko na Dr. Kumbuka hapa atuambie kuhusiana na hii hali bwana ya hapa. Endelea kuchoka Bongo 24. Mimi naitwa Mr. Mame. Na kwa hiyo Dr. Kumbuka.
Niambie.
Kama.
Kama kawaida babangu shetani mamangu.